Hongereni kwa ushindi wa leo. Ulitegemea matokeo haya leo katika mchezo huu?
Tulitegemea kwa sababu sisi tuna timu bora na timu nzuri. Na isitoshe tulikuwa tunacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa nyumbani. Tunaamini siku zote 100% tukicheza katika uwanja wa nyumbani tunakuwa tuko vizuri. Kwa hiyo kila mmoja amekwenda kutenda kazi yake kwa asilimia 100. Mwisho wa siku Simba tumepata matokeo mazuri. Management ya Simba imefanya kazi yake vizuri. Wachezaji wa Simba technical bench wamefanya kazi yao vizuri. Mashabiki wa Simba wamefanya kazi yao vizuri. Ile nguvu moja ilipokuja kufanya kazi kwa umoja wake, Simba tumepata point 3. Kwa hiyo mimi nitegemea kupata ushindi kama huu dhidi ya Wydad Casablanca.
Wengi walikuwa wakimlaumu Onana na performance aliyoonyesha hii leo, kwa upande wako unaizungumziaje?
Walikuwa na haki ya kumlaumu kwa sababu siku zote wao walichokuwa wanaamini kuna kitu kikubwa wanaweza kukipata kutoka kwa nani? Kwa Onana. Endapo kile kitu kikubwa hakukipata, lazima wakushtumu ili wapate kitu kikubwa, si ndio? Mimi naamini moja ya kelele ya mashabiki inakwenda kumbadilisha Onana, anakwenda kufanya kile kitu ambacho mashabiki wanafanyaje? Wanakihitaji. Hongera kwake Onana. Tumsifie, ni mchezaji mzuri, ameshirikiana na wenzake, amekwenda kuiamua game. Hakuna kitu cha msingi Simba alichokifanya kwa miaka miwili iliyopita kana kwamba kuchukua point 3 za leo. Ni point 3 ambazo zinakwenda kujenga kwenye taswira kubwa sana. Ukiachia tu msimamo wa ligi kubadilika kupata kwa point 5, lakini point 3 hizi nazo zinashiriki kuingia ndani kutengeneza Simba nguvu nini? Nguvu moja. Kwa hiyo point 3 za leo zilikuwa na maana sana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kuzipata point 3 hizi.
Ayubu pale golini na yeye unazungumziaje? Wengi walikuwa wanasema sio kipa mzuri kama walikuwa wakitarajia.
Ni goalkeeper bora na ndio maana akawepo Simba, na naamini wachezaji wa Simba walikuwa pale ni wachezaji bora na ndio maana akawepo Simba. Kikubwa tu tuwape muda, tuwape wakati. Mimi na moja, kila mmoja atafanya kazi yake vizuri. Leo namzungumzia Ayubu Lakred, lakini mzungumzie Duchu, ndio mchezaji ambaye kwa mara ya kwanza leo anakuja kuchezea Simba, anakwenda kwenye international game kwa mwaka huu, anakwenda kutenda kazi zake nini vizuri. Kwa mimi naamini kila mchezaji aliyekuwa ndani ya Simba ana uwezo mkubwa kuitumikia Simba na ndio maana yuko Simba.
Shukrani sana.
TV3 TV3 Game On.